Na ukaweze kupokea kiketi chako cha baraka, na Bwana akatubariki in the mighty name of the Lord. Unaweza ongezea kasauti kidogo, na Bwana ni mwema katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nimeokoka, Yesu ni Bwana jioni ya leo, na mshukuru Bwana kwa sababu ya neema ya siku ya leo, maana kwa kila mkutano kuna kuaga na neema yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo jioni ya leo kuna neema ya mkutano wa leo, na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa wale tumeweza kufika. Bwana akaweze kutubariki. Nataka kuongea ujumbe ambao Bwana ameweka katika moyo wangu. Nimeweka kichwa "Humble yourself before God", yaani ujinyenyekeshe mbele za Bwana. Nataka unielewe vizuri, humble yourself before God, yaani ujinyenyekeshe mbele za Bwana. Sijasema ya kwamba Mungu akunyenyekeshe. Bwana asifiwe sana. You humble yourself before God. Tutaweza kusoma katika kitabu cha James chapter 4 na ule mstari wa 10. Ni James alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na ni baadhi ya wale ambao wameandika zile vitabu za New Testament ambazo ni barua fupi. Na kwa hivyo tutasoma chapter 4 na ule mstari wa 10. Kumbuka ujumbe wangu kichwa yake ni "Humble yourself before God", ukajinyenyekeshe mbele za Bwana. Nitasoma: "Humble yourself with an attitude of repentance and insignificance in the presence of the Lord, and he will exalt you, he will lift you, he will give you purpose." Bwana asifiwe sana. Jidhilini, jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza ama ye atawainua. Ukiangalia ile ya Kimombo imeweza kuelezea vizuri ya kwamba ukaweze kunyenyekea mbele za Bwana ukiwa na ile malengo ama attitude ya kutubu. Bwana asifiwe sana. Maana moyo ambao umenyenyekea, huo moyo huwa mwepesi sana wa kutubu. Moyo ambao unakataaga kutubu, moyo ambao unakataaga kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Yaani moyo ambao hautubu ni ule moyo ambao hauwezi nyenyekea. Praise God. Ndio Bible inasema ya kwamba humble yourself before God, ukiwa na ile attitude ya kurepent ama kuungama dhambi zako. Na Bible inasema ya kwamba we repent our sins before God, yaani tutubu dhambi zetu mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia in the Bible, in the book of Genesis, utaweza kuona wale wazazi wetu wa kwanza, Adam and Eve, ile dhambi ambayo iliwaangusha ilikuwa ni kiburi. Bwana asifiwe sana. Na opposite ya kiburi, wakati unaongea kuhusu kiburi, ni ile hali ya kukataa kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Maana walikuwa wamepatiwa masharti, miti yote ingine ya shamba mnaweza kula, lakini hii ya katikati ya shamba, hii muti ya kujua ukweli na ubaya, muti ya uzima, msikaweze kuiguza. Bwana asifiwe sana. Waliambiwa wasijaribu, lakini unaona kwa sababu ya kiburi walikataa kunyenyekea kwa yale masharti, kwa yale maagizo ambayo Bwana aliwapatia, na kwa hivyo kiburi ikainuka na kunyenyekea kukakosa, na wakaanguka katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ndio sasa Yakobo akiandika barua anasema ya kwamba tujinyenyekeshe. Haisemi ya kwamba Mungu atunyenyekeshe. Kuna tofauti ya wewe kunyenyekea na kuna tofauti ya Mungu kukunyenyekesha. Na hakuna kitu gumu na kitu kali na kitu ya kuumiza kama Mungu akiamua kukunyenyekesha. Bwana asifiwe sana. Na sitaki sisi tuende hiyo njia. Nataka ujifunze wewe mwenyewe kujifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Maana tuliona siku ya Sunday ya kwamba Mungu ameahidi atatoa ile mioyo ambayo ni ya mawe, atupatie mioyo myororo kama nyama. Na moyo ambao ni mgumu kama mawe, huo moyo hauwezi sikia sauti ya Bwana, huo moyo hauwezi samehea. Ukiona mtu akijipiga kifua anasema siwezi msamehea, hivi ambavyo amefanya nimemsahau, lakini sitasahau. Huyo mtu amekataa kuhumble. Bwana asifiwe sana. Mtu hapo huwa anasamehea, na ndio wanafunzi wakamwendea Yesu wakamuuliza, sasa mtu anastahili kumsamehea ndugu yake mara ngapi? Akaambiwa ni mara 7, sijui mara 70, sijui mara ngapi.
Bwana asifiwe sana. Moyo ambao umenyenyekea, huo moyo huo unasamehea. Na kuna tofauti ya repentance na kuconfess. Kuconfess ni zile dhambi ambazo unaweza fanya. Pengine tuseme umeua, umeenda na huku wakati hauko umeokoka, ukaua mtu, ukaondoa mtu duniani. Bwana asifiwe sana. Hiyo dhambi hiyo sio ya kwenda kuambia Mungu sorry. Hiyo ni ile tunasemaga ni ya kuconfess. Unaenda kwa pasa ambaye ataweka siri, unamwambia mimi nilitumika kuondoa jirani nikampeleka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani una confess na yeye kuhani anakuombea, anasimama mbele za Bwana kwa niaba yako, anamwambia Mungu, ninamlilia huyu, ukaweza kumsamehea ili akaweze kuona wewe wakati baragumu italia. Bwana asifiwe sana. Lakini moyo ambao uko na pride, moyo ambao haujanyenyekea, utasema hakuna mtu aliniona, utasema sio lazima. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio ile dhambi ambayo inasumbua kanisa. Bwana asifiwe sana. Hii ndio dhambi ambayo ele inafanya Mungu asituinue. Bwana asifiwe sana. Hii ndio ile kitu ambayo imesimama katikati yako na baraka zako, kwa maana Mungu anakushuku, anaona akikuinua zaidi ya vile amekuinua hautaguzika. Anaona akiongeza ile mali ambayo uko nayo. Bwana asifiwe sana. Hata kumtumikia hautamtumikia. Anaona akikupeleka nyumba kubwa vile sasa uko, Bwana asifiwe sana, utakuwa unaona wale wengine kama hawaombi. Bwana asifiwe sana. Ndio Bible inasema unyenyekee mbele za Bwana naye ataweza kukuinua. Naomba wapendwa, tunyenyekee ndio tuinuliwe katika jina la Bwana. Sio shetani anazuilia uinuliwe, Eric, kulingana na Bible. Bwana asifiwe sana. The problem is you, the problem is me. Sio shetani amezuilia, ni wewe umesimama katikati yako na promotion yako. Na kwa hivyo mimi nakuomba katika jina la Bwana, kupitia kwa ile neema Bwana amenipatia, ufanyie moyo wako kazi katika jina la Bwana. Kitu chochote kizuri huwa kinafanyiwa kazi. Nilikuwa ninaangalia wakati wa sikukuu, my wife akitupikia, ninaona hakupika kama zile siku zingine, anaweka kama ni nyanya pale, inakatakatwa, hizi zinachukuliwa, zinawekwa kando, mpaka nashindwa tutakula saa ngapi. Amen. Naona amekaa sana, lakini ni maandalizi inaandaliwa. Bwana asifiwe sana. Nawe hiyo chakula ukikula unauvika na hapo unasema uongezewe. Bwana asifiwe sana, kwa sababu imepikwa na muda umeweza kutumika na imeandalika. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo mimi ninaomba ufanyie moyo wako kazi, ukaweza kujinyenyekesha katika jina la Bwana. Watu wengine hapa hata neema ambayo wako nayo wangekuwa mbali sana, lakini Mungu anakushuku. God has a problem with you. Mungu anaona nikiinua huyo dada kiwango kingine, Bwana asifiwe sana, hata wahi heshimu mtu. Nikiinua huyo mchungaji kiwango kingine, atabebwa na karai. Kama pasta mwingine niliona sasa hakanyagi chini. Amen. Alisema mafuta ikigusa mchanga imekuwa diluted. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anaendewa kwake. Amen. Anabebwa juu kama vile bibi harusi huu, kama my wife alibebwa. Ulikanyaga chini by the way. Nyakati zile hawakuwa wanakanyaga chini. Walikuwa mashuka kutoka kwa ile nyumba anatolewa. Na kama sasa kuna kamlima mahali ananyenyuliwa juu, lakini siku hizi wanatembea. Kwa sababu siku hizi ndoa haionekani kama ni kitu. Maana watu wamekataa kunyenyekea, kwa hivyo ile ladha ya ndoa ikakosa. Watu tu, mtu anatokea kwa dirisha, mwingine anatokea kwa mlango, anakutana, wanasema guthie guthie. Lakini ukiangalia Mungu hakupanga mambo namna hiyo. Mimi nasema hivi, humble yourself with an attitude of repentance. Kwa hivyo kama kuna dhambi ambazo umeficha ndani yako, ni kumaanisha kuna kiburi ambayo uko nayo. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha unasikia uchungu. Ni kama sasa familia, Anthony, wewe umeshawahi mwambia Sara pole, na hiyo imetoka mbali. Wewe Mrs. Pastor, ambia watu hawa, nishawahi kwambia unisamehe, nimeshawahi kwambia sorry wakati nimekukosea. Usiseme si last year nimekunulia chai hapa timeless. Kwani tulikuwa tumeenda kuongea nini? Ni kutengeneza mambo yetu. Pigia Bwana makofi. Nimemwambia hivyo ndiye akumbuke. Bwana asifiwe sana. Yes, sio siri. Si ni familia.
Kwani kwa familia watu wanafichanaga mambo? Si ni kweli? Okay, wachana na ya kwangu, turudi hapa kanisani. Bible inasema humble yourself, ujinyenyekeshe we mwenyewe with an attitude of repentance. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha ukikataa kuhumble, amen, utaficha dhambi ndani yako, maana pasa hakukuona, minister hakukuona, mzee wa kanisa hakukuona. Kwa hivyo hiyo mkate unakulia kwa siri na unaibeba. Ni kama ile tulikuwa tunabeba kwa shule, unaiweka hapa, ilikuwaka unaifinya inatoshea hapa, unaweka hapa. Sasa watu wanafikiria ni design ya kutembea, mkienda break time unakata kidogo unakula kama jugu. Sasa wakati umeficha dhambi ni kumaanisha sasa hauwezi inuliwa. Bible inasema humble yourself with an attitude of repentance. Kwa hivyo ukiona hata kanisa repentance imekosa na watu hata hawalii wakati wanatubu, ni kumaanisha mioyo yao imeinuka. Bwana asifiwe sana. Wanaenda vifua vikiwa mbele. Bwana asifiwe sana. Yaani wanaenda kama maboga, wanaitwa maboga na Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Na ndio Yesu alichukua katoto kadogo akasema, sikizeni, ufalme wa Mungu unafananishwa na nani? Na huyo mtoto. Manake mtoto hakuwaki na ubaya wa mtu. Ukimchukua ukichimba kashimo vile nilisema sade, unamuweka hapo. Hata my mama alikuwa anasogeza mchanga ndio inishike huku nisitoke, anawekelea kamawe kidogo, na ninalia, lakini sina nguvu ya kujitoa pale, inabidi nikae hapo because I was under his her mercy. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati tumenyenyekea tunakuwa kama watoto, na Mungu kutufikia inakuwa rahisi katika jina la Bwana. Ninaomba ujinyenyekeshe ndio Mungu akufikie in the mighty name of the Lord. Maana mkono wa Mungu unaenda kunyoka, anaona vile Sipora mioyo yetu imenona na imeinuka. Neema, na hebu nikwambie, kama kuna kitu ambayo huwa sana sana inazuilia baraka na inazuilia neema ya Bwana na vipawa za Holy Spirit ni pride. Bwana asifiwe sana. Maana mahali ambapo hakuna harmony ni kumaanisha watu wamejiinua. Humble yourself before God with an attitude of repentance in the presence of the Lord, and he will exalt you. Bible inasema ukinyenyekea utainuliwa, lakini wakati umekataa kunyenyekea ni kumaanisha umejiinua. Sasa kama umejiinua, Mungu atakupeleka wapi? Lazima urudi chini ndio uinuliwe. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako lazima urudi chini ndio uinuliwe, maana huwezi inuliwa na umejiinua. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani katika jina la Bwana. Ndio Bible inasema ya kwamba humble yourself with an attitude of repentance and the Lord will exalt you. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaahidiwa tunaweza inuliwa, tunaahidiwa tunaweza barikiwa, tunaahidiwa tunaweza kuwa promoted. Sema amen. Tunaahidiwa tunaweza kuwa supplied na neema tofauti. Praise God. Tunaahidiwa ya kwamba tunaweza badilishiwa majina yetu. Tunaahidiwa tunaweza badilishiwa our destiny, lakini kuna condition, na hii condition ni kali. We humble ourselves before God. Tunyenyekee mbele za Bwana. And he will exalt you. He will lift you to you up. Inajirudia tena. He will exalt you. He will lift you up. Atakuinua juu. And he will give you purpose. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama kuna watu wanatembea kama hawana purpose, ni kwa sababu wakati umejiinua unamwambia Mungu, I can depend upon myself. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu amejiinua unamwambia Mungu, I can rely, I can depend on myself. Bwana asifiwe sana. Unamwambia Mungu, sasa mimi niko na chochote, I have money, I have so and this and that. Bwana asifiwe. Ndio Bible inasema ya kwamba wakati utanyenyekea atakuinua na atakupatia purpose ya maisha katika jina la Bwana. Hakuna kitu kibaya in life kama kuishi. Kuishi, kuishi sio kuishi. Kuishi ni kutamu na kuishi ni kuzuri ukiishi na purpose katika jina la Bwana. Praise God. Na kila mtu aliweza kuumbwa na purpose ya Mungu. Praise God. Everybody aliumbwa na kusudi. Na kwa hivyo kiburi tunaona inaweza suilia hiyo purpose isikaweze kutendeka. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu wengi kama sasa mimi vile nilikuwa nawaambia Sunday, ndio nikaweze kufanyika mchungaji, nimepitia katika jangwa kali.
Bwana asifiwe sana. Niliacha kazi miaka ya kwanza, tukakula mashida mingi sana. Na ni hata jana, sijui ni juzi, nilimwambia kama nilichukua msichana mwingine nilikuwa nimefikiria mimi ningekuwa bachelor Anthony, maana alikuwa ametoka kwa familia ya matajiri. Na unajua sasa ukiwa kwa matajiri, kwanza wakisikia uga hakuna, wanaona sasa kama ni death sentence. Lakini huyu sasa hata amelewa na shosho yake, anajua kulala njaa. Kwa hivyo hata wakati ilikuja kwangu ilikuwa ni continuous, kwa sababu pande ile alikuwa. Lakini sasa yule ambaye atakuja na hawajailala namna hiyo, ataona kama sasa ameenda to the wrong person. Bwana siwe sana. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo alipitia, amefanya kuvumilia mtumishi wa Bwana. Bwana siwe sana. Na ndio nilikwambia mchungaji huwa hata wakati mwingine Mungu anafanya agojeke. Ndio wakati atasikia hukuji church kwa sababu umegojeka, atasema si angejipa moyo. Sasa wakati pasa amepitishiwa hiyo, sasa Mungu huwa anamkumbusha, si wewe kwa nini hukujipa moyo? Bwana siwe sana. Na ndio unaona Yesu alizaliwa akatoshea tumbo ya nani? Ya Mary, akakaa 9 months. Amen. Anatemewa mate pale msalabani, anachapwa kofi na anasikia uchungu. Anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, jiondoe kwa msalaba, jiokoe. Alikanyamaza kimya. Amen. Akaenda akazikwa na akafukiwa na mawe. Hii mambo tu alikuwa anafanyiwa ndio atuonyeshe ya kwamba hata sisi tukifanyiwa tunaweza shida katika jina la Bwana. Na yeye hata akiwa msalabani hakuwapuliza. Unajua kama angefanya wote wakianguka chini, lakini alijinyenyekesha kwa sababu ya ile furaha ambayo ilikuwa mbele yake. Ninaomba Mungu akusaidie. You humble yourself before God in the mighty name of the Lord. Mungu amepanga kutuinua. Mungu amepanga kukupeleka kiwango kingine. Bwana ziwe sana. Lakini sasa huguziki. Bwana ziwe sana. Wale wa mama tuko hapa, tuwanyenyekee wazee wetu. Hata wale wazee tuko hapa, hata sisi tunyenyekee. Bwana ziwe sana. Familia inajengwa kwa sababu ya watu kunyenyekeana. Praise God. Ama Anthony ulioa mtoto, Sara ni mtu mzima. Bwana ziwe sana. Unaona vile Mrs. Pastor anafurahi, ananiambia eda uapply that I will. Okay, pigia Bwana makofi. Kwa hivyo Bible inasema and he will exalt you, he will lift you up, he will give you purpose. Atakupatia kusudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pride was man first sin. Submission to God authority. What do I mean when I talk about you humble yourself? Ninamaanisha ya kwamba submitting to God authority, trusting his timing and relying on his care. Yaani kunyenyekea ni kumaanisha ya kwamba you submit to God authority. Bwana asifiwe sana. Na authority ya Mungu azere ni nini? Ni neno lake katika jina la Bwana. Kama limesema ya kwamba leta fungu la kumi kamili kwangu, you submit to that word. Una submit katika jina la Bwana. Sema amen. Kama limesema ya kwamba ufanye kazi siku 6 na ya saba ukaweze kunitumikia, fanya kazi siku 7. Sema amen. Siku 6 ili ya saba unafanya nini? Unaenda kumtumikia katika jina la Bwana. Kama neno lake linasema love your neighbor as you love yourself, hata kama mtu amekukosea wewe unampenda, sio kwa sababu unataka. Sema amen. Ni kwa sababu ni neno linasema, na unaambiwa, tunasema ya kwamba to humble yourself ni kunyenyekea under authority ya Mungu. Na under authority ya Mungu, Mungu ni neno, amejieleza kwa neno lake. Bwana siwe sana. Sema amen. Na niseme kuna watu wakiokoka Mungu anaanzaga na wewe, na kuna vipawa Mungu huwa anapatia watu. Bwana siwe sana. Kama sasa ile ya uibaji, praise team, hakuna yule pasa sijawahi sikia akiongea. Amen. Kila mtu huwa anasema ya kwamba ni department ambayo huwa inatandikwa sana. Bwana siwe sana. Na ninaomba katika jina la Bwana Mungu atusaidie. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Kwa hivyo submit to God's authority. Unyenyekee kwa nani? Kwa mamlaka ya Mungu. Na wakati pia tunasema unyenyekee kwa mamlaka ya Mungu, you submit to the leadership that God has put above you. Unyenyekee kwa nini, Anthony? Kwa uongozi ambao Mungu ameweka juu yako. Sema amen. Ni nani sasa ako juu yako? Ni mchungaji. Naye mchungaji nani ako juu yake? Niko na my overseer. Naye overseer ni nani ako juu yake?
Ni Bishop Edward. Naye Bishop Edward ni nani? Ni Archbishop. Naye Archbishop ako na nani? Ako na ile AK, ile organization ya makanisa. Bwana siwe sana. Yaani kila mtu akuwe chini ya mamlaka fulani. Bwana siwe sana. Na kwa hivyo ndio neema ikufanyie kazi. Jivuse kunyenyekea katika jina la Bwana. Na kwa hivyo mimi ninakuonya msikilizaji wangu, usiwahi omba ele ate Mungu ninyenyekeshe. Aa, Mungu akikunyenyekesha utaumia. Uliza Nebukadneza, alinyenyekeshwa hakunyenyekeshwa? Aliambiwa kutoka leo utatembea na miguu minne na utakula nyasi miaka mingapi? Miaka 7. Mpaka ule wakati alinyenyekea akamwambia Bwana, nimetabua wewe ndio unafanya nini? Unatawala duniani kote. Akatolewa kwa wanyama akarudishwa kwa nani? Kwa hivyo wale ambao mko hapa mmeshawaambia Bwana ate Mungu ninyenyekeshe, tafadhali, pengine ni nyasi inatengenezwa ndio ukaikule. Ni vizuri ukaweza kunyenyekea, ukaweza kutubu. Sema amen. Umwambie Bwana, tafadhali, nimekubali kujinyenyekesha mimi mwenyewe. Kwa nini Bible inasema ya kwamba ujinyenyekeshe? Maana wewe unajua ni area gani. Amen. Unasikiaga huwezi nyenyekea. Amen. Mimi siwezi pelekea pasa fungu la 10. Sasa kama hiyo ndio area, sasa mimi pengine sijui. Wewe ndiwe sasa utaambia hiyo hali, lazima lazima uvue ukubaliane na neno la Bwana katika jina la Bwana. Praise God. Amen. Kama sasa ni kipawa ambayo Mungu amekupatia ya kwamba hautukanyagishi chini. Amen. Hautukanyagishi chini. Tukihubiri unasema hapana, afadhali fulani angehubiri. Sio lazima fulani ahubiri, hata huyo mwingine anaweza hubiri na Mungu ataongea. Sema amen. Ninaomba Bwana akusaidie unyenyekee in the mighty name of the Lord, kwa sababu ni kusubmit to the authority of God and relying on his care. To humble is acknowledging your complete dependence on him. Acknowledging your complete dependence on him. Ni ile hali ya kutabua ama kujiachilia kwake ukaweze kumtegemea. It is voluntarily lowering yourself. Hii inaingia vizuri. It is voluntary lowering yourself in submission to his authority. Ni ile hali voluntary, ni ile ya kujitolea. Yani voluntary you completely, amen, voluntarily lowering yourself in submission to his authority. Kwa hivyo to humble yourself ni kujitolea voluntarily, unarudi chini. Sema amen. Kwa hiari yako mwenyewe bila kusukumwa na Bwana na mtu. Bwana sife sana. Maana pasa akisema mnyenyekee, sipora utakuja umejishika namna hii. Na yenyewe nikiangalia nitaona kama umenyenyekea. Unajua kuna vile tulikuwa tunatembea kanisa na tumeiba pesa. Kama mimi ile pesa nimekulia maimamu ni mingi. Hata kuna ingine alikuwa anaweka kwa kitanda yake pale kwa mti ya kitanda, inakuja na karatasi inaweka huko. Nilikuwa naenda, alikuwa ameshiba kashimo pale ameweka. Nilikuwa ninajua area zote anaweka. Naenda nachukua kama ni 50. Kwani mumestuka? Nilitubu. Bwana sife sana. Voluntarily lowering yourself in submission to his authority. Repenting of your prideful heart. Ni ile hali ya kutubu matendo yako ya kiburi. Bwana sife sana. Ni kama sasa vile mwimbaji anaweza sema hapa, inueni mikono. Okay, hamutainua. Okay, mnataka mubeberezwe kama wafu. Sasa si ametukanana. Sasa ametukanana kabisa. Hata amefanya mawazo yetu iende mahali pengine. Wewe inua yako. Tukiona kama hakika uko na neema, utaona watu wameinua. Bwana sife sana. Praise God. Hebu nisalimieni katika jina la Yesu. Repent of your prideful heart. Kama unataka kunyenyekesha, lazima utubu matendo yako ya kiburi. Bwana sife sana. Hata kuna watu wamebadilisha vile wanatembea. Unaona kama ni Minister Anthony anatembea kama mguu mmoja iko kobo hapa. Sasa unaweza fikiria alizaliwa hivyo. Ni kiburi inasubua nyama. Anthony, tembea vizuri vile ulizaliwa. You must repent of your prideful act. Bwana siwe sana. Amen.
Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba jidhirini mbele za Bwana naye ataweza kuwainua katika jina la Bwana. So give me 1 Peter chapter 5 and verse 6. Peter wa kwanza 5 mstari wa 6 ndio tukaweze kubarikiwa. Petero wa kwanza 5 na mstari wa 6. Honor and promotion comes from God. Therefore, humble yourself under the mighty hand of God. Unasikia mahali unaambiwa unyenyekee. Yani humble yourself, ujinyenyekesha wapi? Chini ya huo mkono mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hauambiwi unyenyekee kila mahali, ni unyenyekee chini ya uwepo wa Bwana. Humble yourself under the mighty hand of God. Set aside self righteousness. Yani weka kando uthingu wa muciarire. Give me Isaiah chapter 1, I think verse 19. Bwana asifiwe sana. Tuone sasa self righteousness. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa turudi hapo. Kwa hivyo lazima sasa ujifunze kunyenyekea, uachane na hiyo mambo ambayo unasema ya kwamba wewe unanyenyekea na ni hiyo ya ulizaliwa nayo. Ya nipatie that verse ambayo inasema your righteousness is like ni kama nguo ambazo ni kama matabara. Ni hapo tu, angalia utaweza kuona self righteousness ni kama matabara. Na wakati mwingi wale Wayahudi, Mafarisayo na Sadducees, wakati walienda mbele za Bwana walimwambia sisi ni wazuri, lakini Yesu aliwaambia namna gani? Mnaosha kikombe nje, lakini ndani ni cha. Akawaambia nyinyi ni kama makaburi ambayo amewekelewa maua ya rosi juu, lakini ndani inanuka. Akawafukuza mbele yake. Na ndio unaona Yesu alikuwa na shida na Mafarisayo na waandishi wa barua, kwa sababu outside appearance walikuwa sawa, lakini ndani mioyo ni mawe, ndani ni chuki na fitina, ndani hakuna upendo. Bwana asifiwe sana. Akawaambia sasa msioshe kikombe nje peke yake, hata ndani mkaweza kuosha. Give me ni Swahili fashion, ndio tukaweza kusoma vizuri. Kwa hivyo akawaambia, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi wote, ndio Bible inasema all of us tumepungukiwa na neema ya Bwana. Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ni msafi, tumechafuka wote. Bwana asifiwe sana. Ndio tunaambiwa tunyenyekee kwa ule mkono ndio tusafishwe. Pigia Bwana makofi. Unanyenyekea ndio usafishwe, unanyenyekea ndio uoshwe, utokee ukiwa mtu ambaye ni msafi, kama mtu aliye mchafu. Na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo. Kwa hivyo kuna matendo mtu anakuwaga nayo, ni kama sasa wale watu wa dini wakienda watoe michango ya pesa mingi, wakienda sijui mtu anasema asikwe baada ya nini na asikwe na fulani, anafikiria ibada kubwa ya watu wengi ya masaa makubwa inaweza badilisha mu. Sasa hii ndio ile matendo tunaambiwa ni kama nguo ambayo imeraruka, imetoa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Turudi mahali pale. Kwa hivyo our self righteousness haiwezi tuokoa. Sema amen. Your self righteousness, haki yako ya kiroho, ati umezaliwa kama mimi sasa. Mliona wazazi wangu hapa, nimelelewa church ya Pefa. Bwana sife sana. Mimi takia nikiwa hivi ni kanisani na hakuna kukosa. Bwana sife sana. Sasa singechukua hiyo, lazima ningetubu na nikaweza kukubali Bwana. Kwa hivyo basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Therefore humble yourself under the mighty hand of God. Set aside self righteous, self pride. Unasikia kuna self pride. Hii sio ya jirani. Ambia mtu mwenzako self pride. Self pride ni vile unajisikiaga. Amen. Anthony, wakati mwingine unasikia kuleta fujo kanisani. Bwana sifiwe sana. Amen. Ni hiyo sasa self pride. Ama mzee anawekewa tu chakula na mama anasema hakuli, yeye amekula mikate ya biguni. Ni pride ya mtu, lakini kwangu sijaisema hivyo. Set aside self pride so that he may exalt you, ili ukaweza kuinuliwa to a place of honor. May the Lord lift you up to a place of honor in the name of Jesus. Lazima Mordekai angenyenyekea akiwa pale kama watchman.
Sema amen. Na majukumu ambayo alipatiwa ya kuangalia wale wanaingia na wale wanatoka, alifanya kwa ufasaha kiasi ya kwamba alisikia Peresi na mtu mwingine wanapanga kufanya mfalme assassination, asa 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 asa, asa kumua asa assassination. Hai. Eh? Nataka na kizungu asa asa ugai. Okay, nimetoka pande ya mlima, kuna maneno ingine inakataga. Praise God. Sasa wakati ameajiriwa pale alinyenyekea. Amen. Mpaka ule wakati alisikia na ikaandikwa. Sasa mfalme akiangalia vitabu akaona yenyewe Peresi na ndugu yake walikuwa na njama ya kumua. Ndio sasa aliita Haman akamuuliza, sasa mtu kama huyu, kama hii hakuficha, Bwana sifiwe sana, ni nini alifanyiwa? Hata hakumwambia hivyo, alimuuliza mtu ambaye amefurahisha mfalme kabisa, anastahili afanyiwe nini? Si kuna vile alimwambia. Bwana sifiwe sana. Mordekai alinyenyekea akiwa kwa lango. Bwana sifiwe sana. Na watu wengine mnakosa kunyenyekea, kuinuliwa, maana pasa akikwambia uoshe kanisa dhenya, unamwambia ati nimekufanya maid kama ya kwangu. Ndio unaenda ukiambia Spora ati pasa sasa amenyenyekesha ni kama ile maid ya Mrs. Pastor. Kama ulisema hivyo mkono juu. Okay, hawakukuja. Humble yourself under the mighty hand of God. Set aside self-pride so that he may exalt you to a place of honor. May the Lord lift you to a place of honor. Kuna mahali pa heshima. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona wakati Yesu alinyenyekesha, give me Hebrew, lakini kwanza jitayarishe kutupeleka Wahibrania 12 na mstari wa ngapi? Na mstari wa 3. Tuone vile Yesu alinyenyekea. So Bible inasema ya kwamba that he may exalt you in a place of honor in his service. Kwa hivyo unaona in the service of God, in the work of the ministry, sema amen. Kuna vile Mungu anaweza kuinua to a place of honor in his service. Sio mbinguni, sio wapi, ni hapa duniani. Yaani Mungu akuinue mpaka tukikuangalia yenyewe tunasema umefanya nini? Umeweza kuinuliwa. Na ile itafanya uinuliwe ni wakati utaenda chini kabisa. Hata mtu akienda juu, si kwanza huwa anarudi chini ndio ukaweze kuruka. That he may exalt you to a place of honor in his service. Na watu wengine hapa hawainuliwi. Bwana asifiwe sana, hata katika utumishi, kwa sababu walikataa kunyenyekea. Na inasema ya kwamba at the appropriate time, kwa wakati wake. Kwa hivyo ni kumaanisha kila dada, kila mama, kila mzee, sema amen, ako na time yake ya kuinuliwa na Bwana katika jina la Yesu. Na ndio Bible inasema katika Ecclesiastes, yeye amefanya kila kitu kuwa beautiful kwa wakati wake. Maua ya rose kuna wakati inachanua, kama saa hizi ni maembe, mpaka ukienda KU, sio KU, UK, kumejaa maembe. Hata ile ambayo iko kando kando ya barabara haijaachwa nyu, unakuta tu maembe imelala kwa jirani. Maana wakati wa hiyo maembe kuzaa umeweza kufanya nini? Umeweza kufika. Na mimi ninakuombea jioni ya leo ufanyie moyo wako kazi katika jina la Yesu. Uangalie ni maeneo gani unasikiaga ukiwa na pride. Amen. Usikie ni maeneo gani unasikiaga ukitaka kuleta fujo hata kwa pastor. Bwana asifiwe sana. Praise God. Okay, nitasema hivi Mrs. Pastor, utanikubalisha. Jana tulikuwa na archbishop pale katika region yetu na tukaweza kumpokea. Na a pastor friend of mine, kuna ile suti nilikuwa nayo na kuna ile socks nilikuwa nimevaa. Akaniambia secretary, Pastor Elikana, kama ulikuwa unaenda interview ungeagu. Nikamwambia siwezi anguka, niko sawa matching. Akaniambia uko sawa, akanifanya hivi. Ni kama tulikuwa tumeketi na nikaona ni kweli. Bwana asifiwe sana. Sasa singeleta fujo. Amen. Ni kunisaidia, anafanya nini? Ananisaidia kwa sababu pengine nitaenda nini? Nitaenda kule nini kufanywa interview ndio nipatiwe visa.
Ama hujui kule unaendaga kuulizwa maswali, ukifuga mvuga macho na kuangalia chini, kwanza wanaangalia body language. Ninaomba Bwana tusaidie. Na kwa hivyo atakuinua wakati wake. Kwa hivyo when you humble yourself before God, anaahidi atakuinua wakati wake. So honor and promotion come from God. When you submit to the will of God, God will exalt you. So it is my prayer tonight that you gonna humble yourself to the will of God. Bwana asifiwe sana. Na mapenzi ya Mungu ni gani? Ni neno lake vile linasema ukaweze kufanya katika jina la Bwana. Give me Matthew 20. Hebu nipatie hiyo verse ingine nilikuwa nimesema ni gani? Hebrews chapter 12 verse 3. And Jesus humbled himself, akaistahimili aibu, the shame ambayo alipitia. Just consider and meditate on him. Hebu underline hiyo kama uko na Bible. Hiyo ni neno kali. Just consider. Not only to consider, meditate on him who endured from sinners such bitter hostility against himself. Consider it all in comparison with your trials, so that you will not grow weary and lose heart. Na watu wengi wamegrow, wamefanya nini? Wamegrow weary, wamechoka. Amen. Wamechoka. Na ndio kama umechoka, unaambiwa uangalie Yesu. Amen. You consider and meditate on him ambaye ali endure dhambi ambazo alifanyiwa na uchungu hata wakati alikuwa msalabani. Praise God. Na kwa hivyo kama umevunjika moyo, ninaomba usivunjike moyo tena. Nipe hiyo verse ingine. Oh, ndio Bible inasema ya kwamba hamujafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. You have not yet struggled to the point of shedding blood in your striving against sin. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna dhambi huwa inazuilia mtu akaweza kufanya nini? Kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona kuna dhambi huwa tunaficha. Bwana asifiwe sana. Na Bible inasema ambaye anaficha dhambi yake hataweza kufanikiwa. Ndio unaona Daudi baada ya kulala na bibi ya nani? Ya Uria. Ukisoma Psalm 51 alitokelezea. Amen. Alifanya nini? Si aliambia komanda wake asukume Uria mahali vita iko kali? Alafu si alikuwa sasa na yeye huyu bibi, kwa nini anaongea kwa bavu ambayo haina roof sijui? Sasa akaonekana. Sasa si wali, ilienda vile ilienda. Ukisoma Psalm chapter 51 alienda akatubu. Akamwambia Mungu, dhambi yangu iko mbele ya. Akamwambia Mungu, nimefanya dhambi na ukaweza kunisamehea. Yeye hakushida akiambia Mungu ataelewa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hali ya kunyenyekea. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine hata tukija kanisani tunaambiwa tujipeleleze. Wewe unamwambia Mungu nipatie gari. Mungu nakwambia unipatie gari. Ona korona ndingekuheo gari. Hata kama ni mimi siwezi kumpatia. Bwana asifiwe sana. Kwanza unamuita Baba wa mbinguni. Baba. Baba wa iguru. Si ndio Bible inasema? Yesu aliwaambia mnasema Baba wetu aliye mbinguni, rĩtwa rĩaku rĩambarario, jina lako litukuzwe. Sikia hiyo maneno, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatendeke hapa kama vile inatendeka huko. Alafu ndio sasa umwambie uitishe mkate wa kila siku, lakini wewe unamwambia Mungu usiponilisha. Amen. Yani mpaka unatisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kiburi kwa roho. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua mtu ambaye ako na pride, enda usikize akiomba. Bwana asifiwe sana. Hata wakati nimemaliza kuhubiri, niambie watu wajipeleke mbele za Bwana. Utasikia mtu akisema, oh Mungu asanti, neno lako ni neno, ni neno na ni nzuri kwa wale ambao wamelisikia. Kwa hivyo sasa yeye anajitoa hapo, maana anasikia hiyo neno amelikataa, analesisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ambia mwenzako hili neno ni langu katika jina la Bwana. Lazima uangalie ile maeneo unasikiaga kuleta fujo wazere, hata kwako kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Ukisikia ni makelele, ujue pande hiyo, pande hiyo unyenyekee. Amen. Na hiyo ndio inaweza suiria neema ya Bwana ikaweza kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kama pengine ni pasa akisema kitu, unasema sisi sio watoto wa primary. Ati spora mkiambiwa hapa mfae uniform, mnasema amekuja sana. Amekuja.
Mnaambiwa mfae na blue, unakuja na yellow na green. Na unakuja na sport shoe kama unaenda gym. Wapendwa, simona tusaidie. Bwana siwe sana. Mutaniwie radhi wapendwa, ni ile neema iko siku ya leo. Praise God. You have not yet struggled to the point of shedding blood. Kwa hivyo unaona ndio unyenyekee. Kuna mambo utagegana nayo in your life in Jesus name. Ndio utoshee mbinguni katika jina la Bwana. Sema amen. Maana njia ni nyembamba inayoelekea wapi? Inayoelekea mbinguni. Na mtu akiwa na pride, amebeba Kafura, amebeba Mwende, amebeba Kamau. Maana anasema Kamau vile alinifanyia, hata nikienda kwa shetani sitafanya nini? Siwezi msamehea. Sasa amewabeba wote. Sasa ndiye atoshee ile kajia mbinguni, lazima aweke Kafura chini, Kamau aweke chini. Na ninataka ugeukie mwenzako umwambie, weka chini wale watu umebeba katika jina la Bwana. Kama mimi Azere sija kubeba, although nilikuwa hata nauliza, ulikuwa faithful sana kwa kukuja ibada za katikati ya wiki, lakini nikasikia kitu, lakini nikamwambia Mungu, saidia huyo ndugu katika jina la Bwana. I thank God you have come. Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo una struggle na mambo mengine. Amen. Ndio unaambia ujinyekeshe. Na wewe unajua ni area gani, mwambie mwenzako unajua ni area gani utafanyia kazi. Bwana wewe, kila mtu anajua area yake. Wengine hawatakagi kuwa corrected. Sasa kama minister akuje amenyolewa kipara pande moja na ameweka hiyo inaitwa Nike. Hii kakitu anaekaga hapa. Anasema hapa ameinuliwa Bwana ama Bwana. Ameinuliwa namna gani? Na tunaona hii inaitwa Nike. Na ndio unaona sasa wale watu mnasimamanga hapa, mnajiangalia, unaangalia tuguo, Bwana asifiwe sana. Unaangalia usifae si refresh nini tena? Si refresh. Hii imefika hapa sio Fred, utainua mikono na tutakwazika watu wengine. Unafaa vizuri, unafunika mpaka huku. Haiya spora mambo gani pasa anaongea? Ni mazuri. It is healthy. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kufaa hiyo refresh unaweza faa kwako. Kwako hata ukikaa uchi hakuna mtu atakuuliza. Si ni kwako? Okay, wacha. You have not yet struggled. Kuna vitu lazima ustruggle nazo. Sema amen. Hapo ndio neno langu azere liko. There are things you are struggling. Na hizo vitu ndio zinazuilia uinuliwe. Bwana asifiwe sana. Yule mfalme alisema ni mimi nimejenga nini? This Tower of Babel, it is through my power. Amen. Mungu akamwambia ate umesema ni wewe. Amen. Miaka 7 kwa wanyama mpaka wakati utajua. Bwana asifiwe sana. Angalia yule youth ambaye alikuwa mdogo. Wacha tumalize hii. You have not struggled to the point of shedding blood in your striving against sin. Tuendelee. Na kwa hivyo Bible inasema ya kwamba tena mumesahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na watoto. Kwa hivyo mtu ambaye amekataa kuhabo hatakagi kuwa corrected. And you have forgotten the divine word of encouragement which is addressed to you sons. My son, don't make a light of the discipline of the law. Usipuuze kuadhibiwa na Bwana. Bwana siwe sana. Yaani usipuuze. Kuna watu hawataki kuwa corrected. Amen. Bwana sifiwe. Sasa bora ukikuja na zile viatu za juu, na wakati mwingine tuseme umechelewa, na hata unakuja ile kiti ya mbele, utaona watu wote wameenda wameangalia juu. Kwa hivyo ni kumaanisha umetoa kanisa la Bwana kwa pasta, umeielekeza kwako, na unaweza tandikwa na Mungu. Bwana sifiwe sana. Praise God. Kwa hivyo ninaomba ufanyie hiyo kitu unasikianga inafanya neema ya Bwana isikuje nini kazi. Kwa hivyo wakati hakuna kunyenyekea, mtu hastakagi kuambiwa, anakuaga na shingo gumu. And don't lose heart and give up when you are corrected by him. Don't lose heart. Lazima ukubali kufanya nini? Hata kuna mambo mengine tunaambiagwa na nini? Wake zetu, hata wazee. Anthony, usiseme ya kwamba wewe ni Alpha na Omega kwako.
Yesu ndiye Alfa na Omega peke yake. Lazima hata kwako usikize. Kama mimi sasa nikihama huruma, huyu siyamwambie vile nimeteseka kwa mikono ya mtu wa Mungu. Yaani napatiwa service ni hubiri na ni full time. Ndaheagwo kĩ Mrs. Pastor? Igana rĩmwe ũguo ma. Igana. Anthony igana. Na ameniajiri. Na ndĩnĩo thaa 11. Nilimsamehea. Naona nimesikia uchungu. May God help us in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Lakini si kukata tamaa. My wife, I was coming to that point. Aliniambia niachane na nani? Na hiyo mtumishi wa Mungu. It was hard to me. Ilikuwa ni gumu kwangu. Maana nilikuwa naona kama nikitoka mikononi mwake I will never survive. Maana alikuwa amenifunga. Bwana asifiwe sana. Na wakati nilimsikiza, ona yale Bwana amefanya. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Kwa hivyo lazima usikize. Sasa mimi alinionya usiwahi onekana na msiende kukunywa hiyo machai mnakunywa. Maana hata tukienda sasa ninulie kuku na hawa hajakula. Leo ni kitheguthanio kiriku kiu. Anthony, ni dhambi kukula kuku. Unakula kuku mguu hata idhagu unaitisha. Alafu watu wako wanakula sukuma. Hiyo sio heshima wale wazetu kwa hapa. Unasikia zere? Kunywa chai na karara, alafu nyama mkakule wote. Discipline of the Lord. And don't lose heart and give up when you are corrected by him. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo submit to God authority. Practice prayer and fasting. Hiyo huwa inasaidia mtu kuhapo. Nataka nifanye summary. Confess sins and repent. Ukaweze kutubu na kuungama dhambi. Bwana asifiwe. Suffer the people. Unajua mtu akiwa na kiburi hatakage kutumikia watu wengine. Amen. Ate wewe nani ukuja kanisani, nikwambie sasa, kama wakati nimekuwa hapa kuna watu wa Kakamega wameletwa na mtu hapa, a mother a daughter, wakaletwa hapa nikawaombea. Sasa nikaambia mmoja wao, muache kama mumepaa. Na wakapaga. Kama angeniambia hapana, wale wa hapa wapage. Ni kumaanisha ako na pride. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukitaka pride kwanza iishe. Yesu alifanya nini? Aliosha watu wapi? Aliwaosha miguu. Amen. Alisikia ni kama anataka pride inataka, akawaambia kujeni, pageni laini wote hapa. Akaosha Judas akijua ni yeye atamsaliti. Bwana asifiwe sana. Na wale wanafunzi wengine, alafu akawapaguza. Ilikuwa ni kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Na Bible inasema naye ameinuli, ameketishwa wapi? In the right hand of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio hilo neno uone linaweza timia wakati Yesu amehabo, ameinuliwa, na kuna mahali hawezi fikiwa na watu wengine. Bwana asifiwe sana. So when you are serving other people, Bwana, wakati ni kama sasa, okay, mnanikubalisha kupatiana mifano, manake sasa hiyo ndio neema yangu. Wakati tumeenda kwa mkutano pale, wakati ya kibishop neema imeshuka obe watu, niliona Mrs. Pata ametoka kwa kiti yake, nilikuwa tu pale mbele kabisa, ameanza kuwasha watu huko. Na asubuhi nikamuuliza, ulifanyika asha namna? Akaniambia niliona nikaa. Hangesema ati ni nani? Hawa walikuwa huko. Hangesema ati ni bibi ya pastor. Hata mimi niliingia kwa kazi, aliniabukisha hiyo neema. Niliingia kwa nikafanya kazi ya Asha. Pastor alifanya kazi ya nani? Hata wewe utafanya. Jana nilikuwa Asha tukiwa na my wife. A boy and a girl walikuwa Asha. Tukaasha watu. Tulitumikia Bwana katika jina la Bwana. Praise God. Na muulize kama atakwambia, atakwambia. Lile neno la kiunabii lilifuatia. Nilikujiwa mahali nilikuwa, ikatamkwa. Pigia Bwana makofi in the mighty name of the Lord. Kumbe wakati nafanya namna hiyo, kuna neno prophetic word lilikuwa na baba yangu, lilikuja likaniangukia. Hata yeye alipatiwa prophetic word. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea katika jina la Bwana. Run to serve others in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Jifunze kutumika hata kanisani. Kuja huku jishughulishe. Angalia kama maji imewekwa kwa hizo washroom. Enda wacha kusema ati wewe ni nini. Amen. Usiseme ya kwamba kuna wale watu wanafanyaga hiyo kazi, ni wewe.
Watu ni we, watu ni mimi. Receive correction, grace ya shiri. Wakati unakemewa unapokea hiyo. So nipatie hiyo neno, that young man ambaye aliambia moyo wake, now I will sit down and eat after he harvested. Aliambia moyo wake ukae chini ule na ukuu. Hiyo ni kiburi. Bwana asifiwe sana. Wacha tusome hiyo ndio tumalize nayo na Mungu atatusaidia. Ninaamini nimesaidia mtu jioni ya leo katika jina la Bwana. Humble yourself. Bwana asifiwe sana. Hata ukiona watu wakijiinua, wewe hapo. Amen. Sasa tutakuwa tunashangaa mambo yako inaenda namna gani. Kwanza ile maeneo ambayo kuna humbleness. Amen. Mungu anapenda, neema ya Mungu haiondokagi hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio Bible inasema God resists the proud in heart. Amen. Maana mtu hanyenyekeagi nje. Amen. Mtu ananyenyekeaga kutoka ndani. Maana ukinyenyekea kutoka nje ni kujifaa, lakini ukinyenyekea kutoka ndani, Bwana asifiwe sana, Bwana ataweza kukuinua. The Bible says God resists the proud in heart, but he gives more grace to the humble. Anawapatia neema nyingi wale ambao wanafanya nini? Wale ambao wananyenyekea. Kwa hivyo ninaomba ile neema uko nayo ikaweze kuongezewa. Kwa hivyo kama Anthony umekaa na neema moja miaka 2, angalia maeneo ya nini? Ya humbleness. Unasikia Spora? Kama ukisimama hapa ni kama dada mwingine tukiwa Huruma, na gojea tuwekewe pale. Alikuwa anaitwa Helen. Nikiwa na mkutano na nini? Na fellowship ya vijana kama 100 Spora. Nilikuwa na command vijana 100 nikiwa kijana, huyu akiwa mmoja wao. Akiitwa alikuwa anaibisha wimbo gani Mrs. Pastor? Ibeni kwa furaha. Unatoa the crusade. Hata kuna wakati tulienda crusade Orojororo na Bishop Ben Michael. Yaani hana neema. Yaani hata akiitwa wapi, ibeni ibeni kwa furaha. Nginya ngiuria Ngai atirire mwathani. Kai mundu uyu Ngai, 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 kai mundu akirihiga. Amen. Ni kukataa kunyenyekea. Ukihabo neema inaongezaga, inaongezekaga. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, grow in the grace of God and increase. Bwana asifiwe sana. Because when you humble, maana aliye mkubwa ni yupi? Nataka unipatie that nini ambayo inasema kuhusu the young man who harvested and he told his heart to sit down and eat, and God said, Mungu akamwitisha roho yake. Amen. Hiyo lazima tuipate ndio tumalize nayo. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha kwamba wakati umekataa kuhabo, neema haitaongezee, utakaa kwa kiwango moja, utakaa kwa mshahara moja. Lakini mtu hata akihabo, hata even kwa kampuni. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati nilikuwa nafanya kazi na Better Recovery Auctioneers, vile nilimwambia, nilikuta hata kuna pasa mwingine ambaye alikuwa anafanya huko na kazini yake, sasa nikaajiriwa huko. The first month nimepatiwa funguo ya ofi, niwe wao walikuwa nakaa nje wanamgoje, sijui aliona nini kwangu. Naenda nafungua ofisi, ananiambia uoshe na funguo usipatie mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikaona anaendelea kufanya nini? Kuinuliwa. Kwa hivyo ninakuombea jioni ya leo ukaweza kufanyia moyo. Have you gotten it? Yeah. Kindly let us read together. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitasifuja ghala zangu, nijenge jingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyo and I will say to my soul, soul, you have many good things stored up, enough for many years. Rest and relax, eat, drink and be merry, celebrate continually. Umeona mahali ameweka Mungu? Ni kukua merry, kucelebrate, kufurahia na kunywa mvinyo. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo Na wanataka roho yako. Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Bwana asifiwe sana. But God said to him, "You fool, this very night your soul is required of you." Amen. Maana wakati sasa ametajirika, amen, moyo wake uliinuka, akasema atabomoa magara ambayo ako nayo, ayapanua ajenge makubwa, alafu aambie moyo wake urelax, akule, akunywe, acelebrate, afanye chochote mtu anaweza fanya, ajifurahishe. Akasahau na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio Bible inasema katika Deuteronomy 8 and verse 18, "Remember the Lord your God. You shall remember the Lord your God who gives you ability to make wealth." That is Deuteronomy 8 and verse 18. Ukumbuke Muumba wako anayekupatia uwezo wa kufanya nini? Wa kutengeneza utajiri. Sasa huyu hakupatia Mungu nafasi, na kwa hivyo kwa sababu hakumpatia Mungu, aliona anaona tumetosha, tumetoshana. Kwa hivyo Mungu akamuhabu, akimukiria takanyitira, alimuzima, alimwambia sasa roho nakujia, mimi sitachukua lakini roho yangu naita niache mwili. Bwana sifiwe sana. Na kwa hivyo unaona sasa, wakati tunanyenyekea kuhabo, zile baraka ambazo tuko nazo tunafanya Mungu asichukue. Bwana sifiwe sana. And the way to maintain what you have, Bwana sifiwe sana, ni hali ya kunyenyekea katika jina la Bwana. May God help us. Tupatie mstari mwingine, funga Bible yako katika jina la Yesu. Ndivyo aliye mtu ajiwekeae nafsi yake akiba asijeta. So it is for one who continues to store up and hard possession for himself. It is not rich in his relationship toward God. Unaona, na yeye hana utajiri na Mungu, hana uhusiano na Mungu, itakuwa kama huyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia uhusiano wako na Mungu katika jina la Bwana, na wakati unauangalia, amen, nyama zako na mishipa huwa zinakubali kunyenyekea katika jina la Bwana. Kwa hivyo unapoenda kwenda mbele za Bwana kuomba, angalia ni maeneo gani unasikiaga kiburi. Bwana asifiwe sana. Angalia ni maeneo gani. Kuna wale wanasikia maeneo kiburi kwa sababu ya vipawa na karama. Kuna wale wanasikiaga pride kwa sababu pengine ya zile nyadhifa ama vyeo ambavyo ako navyo in the society. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasikiaga pride kwa sababu ya kuzaliwa kwa familia za matajiri. Wengine ni kwa sababu wanajuana na watu wakubwa, hata utawasikia kule wakitisha watu wengine. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndio Bible inasema cursed is the person in the book of Jeremiah chapter 17 and verse 5. Jeremiah 17 verse 5. Cursed is the man who trusts in man, who makes man his arm, ambaye anamfanya mwanadamu kuwa kinga ya maisha yake, huyo mtu amelaaniwa. Bwana asifiwe. Ninaomba neema itufanyie kazi. Inuka na miguu yako ukamweze kumwambia Bwana akusaidie, ujifanyie kazi, ujinyenyekeshe ili akuinue.